Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Kuna swali ambalo tumeulizwa katika kurasa zetu. Mwanamke wa Kiislamu anasema ili aweze kupata fadhila ya kutafuta Lailatul Qadri katika masiku haya 10, lakini kwa bahati mbaya au nzuri ameingia katika ada yake ambayo inamzuia kufanya ibada nyingi, afanye nini ili apate fadhila hiyo? Swali hili ni zuri na linaulizwa na wanawake wengi sana wa Kiislamu. Kwanza, mwanamke wa Kiislamu uelewe kupata ada yako ya mwezi hiyo ni ibada tosha, ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuambia unapopatwa na ada hiyo basi unakuwa huruhusiwi kuswali kwa msikitini, huruhusiwi kufunga, huruhusiwi kushika msahafu na kuusoma. Uelewe Allah ana huruma zaidi na wewe, na ndio maana akakuelekeza masharti hayo. Kwa hiyo usijihisi unyonge kwamba mbona nakosa fadhila. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kwa nia yako. Kama ilikuwa katika hali yako ya kawaida ungefanya vitu kama hivyo, lakini kwa sababu imekutokea hali hiyo imekuzuia kufanya ibada hizo, Allah anakulipa kwa nia yako uliokuwa umeifanya, kwa maana umetekeleza ibada hizo. Kwa kuacha kufanya ibada hizo ni kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii vile vile haikuzuii ndugu yangu mwanamke wa Kiislamu kutafuta usiku wa Lailatul Qadri kwa ibada nyingi mbalimbali. Kuna ibada ya adhkar, kuleta dhikr za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu, sifa zake, ukawa umekaa unaleta adhkar, unamsabih Mwenyezi Mungu, unamhalil Mwenyezi Mungu, unamkabir Mwenyezi Mungu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, na ibada nyingine na adhkar nyingine nyingi ambazo zipo katika vitabu tofauti tofauti, ukawa unafanya hii, unaleta istighfar mara kadri utakavyoweza, yani mara 10,000, mara 5,000, kusema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Zote hizi zinaingia katika ibada ya kutafuta Lailatul Qadr. Lakini kuna ibada ya kuomba dua. Hakuna mtu asiokuwa na matatizo. Dua haishartishi lazima uwe na tahara, bali unakaa unamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha utakayoifahamu. Shida zako zote unazihudhurisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia Mwenyezi Mungu katika zile shida kwa yakini kabisa. Unaweza ukaomba dua dakika 5 mpaka 10. Imepokelewa kwamba Bi Aisha radhiallahu anha saa nyingine alikuwa akiomba dua zaidi ya saa nzima, tena huku amesujudu. Mwanamke mmoja wa Kiislamu alimtembelea Bi Aisha radhiallahu anha kutaka kupata baadhi ya fatwa, akamkuta katika sala ya duha asubuhi amesujudu akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda sokoni akanunua vifaa vyake, akarudi akamkuta tena bado yuko pale pale amesujudu. Kwa maana alikuwa akimlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba dua nyingi sana katika maisha yake ambazo alikuwa anazihitaji. Kwa hiyo wewe una shida nyingi, mlilie Mwenyezi Mungu katika masiku ya unapo Lailatul Qadr utaipata kwa sababu uko katika ibada ya kumuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile unaweza kuchukua msahafu wa tafsiri kama unao nyumbani. Ule msahafu wa tafsiri hauhesabiki kwamba ni mushaf ambao unatakiwa ushikwe labda lazima wawe mutatahirini, kwa sababu mule kuna maneno ya watu, kuna nyongeza watu wameweka mule katika maelezo. Kwa hiyo kile ni kitabu kama kitabu kingine tu. Kwa hiyo unasoma ule msahafu, unasoma maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa hivi unasoma tafsiri ya Qur'an, kwa sababu kuna baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wamejuzisha kwa mwanamke wa Kiislamu kusoma Qur'an ile aliyohifadhi katika kichwa chake, lakini vile vile kusoma Qur'an kupitia simu yake ya mkononi. Hajashika mushaf, lakini ameshika simu ya mkononi akaisoma ile Qur'an. Wako wanachuoni wa Kiislamu wamejuzisha, na kuna wengine wamesema hapana, hairuhusiwi kabisa kusoma Qur'an. Kwa ili uweze kutoka katika mzunguko huu wa ikhtilaf, fanya kile ambacho watu hawajakhtalifiana nacho. Ni nini? Soma msahafu wa tafsiri katika lugha ile ya Kiswahili ili uweze kupata maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umesoma maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hujayasoma katika lugha iliyoteremshiwa Qur'an, ambayo ni lugha ya nini? Ya Kiarabu. Na ibada nyingi mbalimbali ambazo unazo, ibada ya kutathmini, kutafakuri maisha yako, kuyakumbuka makosa yako, kuweka mipango ya baadaye ya maisha yako, ukapata muda.